Linaweza lisitambulike sana kwa wengi, lakini huenda hili ndilo soko kubwa zaidi la mbwa nchini Nigeria. Ukiwa katika jimbo la Plateau katikati ya Nigeria, soko hili huvutia wanunuzi kutoka maeneo ya mbali sana. Hapa mbwa mmoja anaweza kuuzwa kwa kati ya dola za Kimarekani 25 hadi 40, kutegemeana na ukubwa wa hali yake. Lakini ni kwa nini biashara ya mbwa inaendelea kukua kwa kasi? Na mbwa hawa hupatikana wapi? Baadhi ya wanunuzi wanaamini kuwa nyama ya mbwa ina nguvu maalum. Wengine huamini kwamba ukila nyama ya mbwa, hata kama umewekewa sumu, haitakudhuru.
They cannot get you if you are eating dog meat.
Wapo pia wanaoamini kuwa moyo au ini la mbwa linaweza kutumika katika tiba za jadi au imani za kimapenzi.
The heart or the liver of a dog and mix it with some certain charms, then you can get that.
Justina Likita ni miongoni mwa wanawake wanaoshughulika na biashara ya mbwa. Hii ndio njia yake kuu ya kujipatia kipato.
This is how we'll sell them and make some profit to buy groceries for the house.
Kwa wakazi wengi wa mjini, mbwa ni wanyama wa kufugwa wanaopendwa, walinzi au hata alama ya hadhi. Lakini kwa wanunuzi wengi hapa, mbwa ni kitoweo cha jadi.
If you eat this meat, you feel strong and you will walk without getting tired.
This meat is very, very cheap. With your 200 naira, you can get it.
For me, there's nothing so special about dogs that makes them some kind of forbidden.
Wakati huo huo, kwa wafugaji wengine, mbwa ni zaidi ya chakula.
One of the greatest things that having a dog does for me is that it gives me the drive to be able to exercise, and that's why I picked the breed I picked, German. Having a pet, it's sort of like a rehearsal for having a real family.
Inanifanya nifikirie, kuna mkoa mmoja nchini Tanzania sijui, huenda wamehamia Nigeria.